Drop the top to the Porsche and I stick out my head and scream, Mama, I made it. Mama, I made it. Happy believe. They call me the greatest.
Bahari mbili za Atlantic na Pacific kuna sehemu zinakutana, lakini cha ajabu maji yanaonekana kutochanganyika. Upo mpaka kabisa katika maji unayotofautisha maji ya bahari moja na bahari nyingine, ya upande mmoja yakionekana kuwa na rangi tofauti na ya upande wa pili. Wengine wanalihusisha tukio hili na nguvu zisizoonekana. Wengine wanaeleza ni miongoni mwa ishara kwamba Mungu yupo, na wengine hawaelewi chochote. Lakini nini hasa kinachosababisha hali hii? Kuweka mambo sawa, lazima ieleweke kwamba si kwamba maji ya bahari hizo mbili hayachanganyikani, isipokuwa huchukua muda fulani kuchanganyikana. Kwa sababu gani? Pasifiki ndiyo bahari kubwa kuliko zote duniani, ikikusanya maji kutoka Antarctica mpaka Arctic, kuanzia ncha ya kaskazini mpaka ncha ya kusini ya dunia. Kwa kuwa sehemu kubwa ya vyanzo vya maji vyake ni theluji, kiwango cha chumvi kwenye maji ya bahari hiyo ni kidogo ukilinganisha na maji ya bahari ya Atlantiki. Kisayansi, maji yenye kiwango tofauti cha chumvi huchukua muda mrefu kuchanganyikana, na ushahidi wa hili inaelezwa kwamba eneo ambalo mto Amazon unaingiza maji baharini, kwa kuwa maji ya mto hayana chumvi tofauti na ya baharini, ukiwa umbali wa zaidi ya mita 200 baharini, usawa wa eneo hilo kuna maji baridi yasiyo na chumvi kabisa. Kwa hiyo, sababu ya kwanza ya kitaalamu ya maji hayo kutochanganyika ni tofauti ya kiwango cha chumvi kati ya bahari hizo mbili, Atlantic ikitajwa kuwa ndiyo yenye chumvi nyingi zaidi. Sababu nyingine inaelezwa kwamba kitaalamu maji ya bahari ya Atlantic yanajongea kuelekea upande wa kusini, wakati huo huo maji ya Pasifiki yenyewe yanajongea kwa mfumo ambao kitaalamu huitwa circumpolar movement, yani mwendo wa kuzunguka kutoka ncha moja ya dunia mpaka nyingine. Kwa lugha nyepesi, maji ya Pasifiki yanajongea kwa mfumo wa kuzunguka duara, lakini yakitokea mashariki. Mkondo wa bahari ya Atlantiki una nguvu zaidi kwa sababu una uelekeo mmoja. Kwa hiyo, katika eneo yanapokutana, maji ya Atlantiki yanakuwa kwenye kasi tofauti inayokinzana na maji ya Pasifiki. Kwa hiyo, yanalazimika kusafiri kwenye mstari mmoja ulionyooka kwa umbali fulani kabla ya baadaye kuanza kuzama na kuchanganyika. Sababu ya tatu inaelezwa kwamba kasi ya maji ya juu ya bahari ni tofauti na kasi ya maji ya chini ya bahari. Kwa hiyo, pale bahari hizo mbili zinapokutana, maji yanayoanza kuchanganyikana huwa ni ya chini kwa sababu ya kasi yake. Kisha baadaye ndiyo maji ya juu nayo huchanganyikana kwa taratibu kwa sababu ya kasi yake. Kwa hiyo, ile dhana kwamba bahari hizo mbili hazichanganyikani si ya kweli, kwa sababu kitaalamu imethibitika kwamba maji hayo huchanganyikana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Timmy Focus HD ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu kila zinapotoka. Ulikuwa nami Finest Boy, ni cheki Instagram @finestboy_tz kwa maoni, ushauri na mengineyo. Asante.